Mwenzako amechoka,
Mm.
mwenzako amechoka kusindikiza.
Ah, hapana, tumekosa tu nauli. Maana siku ile yenyewe uliniambia nirudi Jumatatu, sikupata kurudi, nilikosa nauli. Kasema leo nimepata tu angali nauli, bora niende mimi mwenyewe.
Mhm. Na dada yako anasemaje huko Arabuni?
Dada, dada kusalimia tu, yeye mwenyewe alikuwa umaumwa kidogo, alikuwa anaomba tu ufanye subra kidogo, alikuwa anasema akiingizia pesa yake kwenye akaunti atakutumia moja kwa moja.
Mm.
Alisema nikifika hapa nikutafute. Sasa nimemtafuta, anasema kidogo pia ametoka na mabosi zake, kwa hiyo
Mhm.
nikishatoka atakupigia yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa mfano kama niko na huyu mwenzangu naweza nikaenda naye hospitali nikapima naye kipimo ndio hicho hicho kimoja au tutatofautiana?
Ukaenda na mumeo au mpenzi wako,
Ah, mume wangu.
si utawauliza bwana, hichi kipimo nachopima ni cha HIV au ni cha malaria? Unaweza kujibu.
Maana mimi nilishawahi kwenda naye ni muda kidogo, kwa hiyo toka nilianza kutumia dawa.
Nani huyo? Yeye yuko wapi huyo? Ndio yule unakujaga naye?
Eh,
Bado mko naye?
nipo naye lakini toka nilianza kutumia dawa sijaweza kuwa naye.
Mhm.
Mm.
Mko naye hapo hapo kwenu Kigamboni, kama Kigamboni.
Eh, tuko wote tutaishi wote. Saa mwenyewe anadai ameenda mwenyewe, anasema hamna. Ameenda kama mara mbili.
Mm.
Mm. Sana mwambie mimi nataka tuende wote, tuende kwa haki wote.
Mm.
Mm.
Tokea amesha kuoa
Eh, nishafunga ndoa.
ni miaka mingapi sasa ndoa?
Mwaka 10.
Mwaka huu
Mwaka 10. Labda kama ndo tuna miezi labda 8 au 9.
8 au 9.
Mm.
Okay.
Mm.
Mm. Wajishughulisha na nini?
Mimi biashara ndogo ndogo tu.
Ah, yeye.
Yeye mwenyewe.
Mm.
Yeye hajishughulisha na biashara ndogo ndogo tu za kawaida.
Aha.
Mm.
Sawa sawa. Vizuri, si mke na mume bwana, mnaweza mkaenda hospitali mnaipenda, mkaenda mkaangalia,
Mm. Mm.
kisha mnaendelea na maisha, ndio hivyo.
Mm.
Au mwenzetu na mabadiliko ya mawazo, au mwenzetu na mabadiliko ya mawazo.
Mm. Hapana, sina mabadiliko kwa sababu mara ya kwanza tulivyoenda ilikuwa jibu tulipewa wote sawa. Sasa baadaye sana nakuja kushangaa na kuja kuambia mimi niko tofauti, alafu na yeye pia niko tofauti.
Sasa hilo ndo huwa linanishangaza sana. Ndio maana nikasema ngoja nijaribu kukuuliza wewe. Ambaye zamani walikuwa wanapima bure, lakini sasa hivi ndo na hela. Wanasema ngoja atafute mpaka atakapopata nani tuende.
Zamani sasa hivi kupima ni hela hospitali
10,000.
10,000
10,000.
hospitali ya serikali.
Eh, hela ya serikali 10,000.
Mbona imekuwa hayo tena?
Yaani hata hivi yenyewe mfano niko na ujauzito, unaenda kliniki, anakwambia kuanza kliniki mama mjamzito inabidi uje na hela shilingi 28,000 ndo unaanza.
Unaanza kliniki 28,000,
28,000. Kipimo cha VVU hapa 10,000, na hizi nyingine nini nini sijui vipimo vingine sijui ndo vinini wenyewe ndo wanajua madokta. Lakini ukitaka kwenda kliniki unaenda na 3,000. Yaani ndo sheria ya sasa hivi
3,000
3,000. Kama hujaenda na 3,000 hauwezi kutibiwa mama. Sasa siwezi kujua kama ndo hospitali zote ndo hiyo hiyo tulienda, ndo sijajua.
au ni za Kigamboni tu hizo. Inabidi uende Temeke sasa.
Ah, siwezi kwenda Temeke, atafuta tu hiyo hela aende, maana sasa utafanyaje?
Lakini mbona mama mjamzito wakubwa wanatuambia ni bure jamani?
Hapa yani mimi mwenyewe ndo nimeshangaa, maana mtoto wangu wa kwanza ni bure, mtoto wangu wa pili bure, huyu tu wa tatu
Hawa wanaonekana Chadema
sijui.
na hajazaliwa. Nchi inabadilika sasa, kila kitu kimekuwa ndivyo sivyo.
Yaani huyo,
Watu wanamkumbuka Pombe sasa.
yaani mtu ambaye atamkumbuka nani Magufuli, huyo sijui, yaani huyo sijui kabisa.
Pombe Magufuli.
Kusema tutamkumbuka na kweli tunamkumbuka,
Utanikumbuka.
alisema.
Sasa utalazimu nitafute baada ya siku 20 kwa sababu leo tumepata negative. Haijawa safi sana, lakini sina hofu kusema wewe ni negative. Kwa hiyo ninakupa siku 20. Mungu akipenda tukutane ndani ya siku 20. Siku 20 tukipata tena negative, nitakupa miezi 3 ambayo ndio itakuwa ya mwisho. Lakini hiyo miezi utakuwa unatumia dawa mara moja. Ushauri wangu, sio lazima ufuate, lakini ukishindwa kufuata tutarudi tulipotoka. Na itabidi ugharamie tena kwa gharama kubwa tu, kwa sababu itatushughulisha. Unajua kawaida ya damu ina tabia ya kukopi. Ndio maana hata ile mashine ya viral load imeandikwa copy. Nisikilize vizuri, imeandikwa copy. Copy. Sasa ikishaondoa ile copy inarudi kwenye uasili wake. Ikikopi tena inakuwa ngumu kuivua ile jambo usemea wanasiasa. Sasa kipindi hichi ambacho damu imetoka kwenye ile kopi, yani imeondokana na ule mzigo uliokuwepo kwenye damu, tunakataza kukutana ili usiubebeshe mzigo mwingine. Sasa hichi tunakupa siku 20, tunajaribu kutizama, je, kwa siku habari mara habari yako. Hebu nitie, ngojea, piga kama dakika 3 hivi nimwite. Mwite nani huyu Festo?
Wewe una matatizo gani? Mbona watu wanakupigia simu upokee? Hii ya ofisi, simu ya ofisi.
Hapana, sijapigia simu mzee wangu.
Huyu hapa anakupigia, andike namba umpigie. Mbona ananiambia anapiga simu upokee? Yeah. 0719.
0719
84 38 84.
84 38 84.
Kaniambia upokee simu zake. Unaona, nilikuwa nimeishia kwenye nini?
Naam.
Sasa maana kuambia usikutane na mtu, maana yake kipindi hichi tunajaribu kuiendelea kuisafisha damu, kujiridhisha kuwa hakuna tena virus kwenye damu, kusiwe na mahusiano na, yani kusiwe na taarifa nyingine ya kupokea.
Mm. Mm.
Ndio maana tunakupa, kwa sababu wenzetu wanasema virus wanajificha, sio wanavaa gamba, sio wako kwenye ngozi, sio wako nini.
Kwenye joint sijui kwenye nini.
Sasa tunapokupa siku 20, ina maana kama kweli kajificha ajitokeze. Sawa? Sasa siku 20 hakuna, tunakupa tena miezi kadhaa hakuna. Sasa hiyo ni mahaba yako tu, unapenda vile vidonge utatumia, lakini kwangu mimi inakuwa tena hiyo biashara hakuna. Na unaona sasa hivi ni dakika 11 bado ni negative. Bado kama kuna mafuta mafuta, lakini bado ni negative. Sawa? Sasa tunataka isafike kabisa, ina maana haya yote kwenye kipimo kiwe clean kabisa. Sawa? Sasa ukiona my oxygen atateseka, ujue na mfuko vile vile uandae vizuri. Sio kama unanielewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia leo nakusihi kwa nia safi kabisa, hebu kaa siku 20 bila kuwa na mahusiano, alafu tupime tena. Alafu nitakupa muda gani ukae tena. Dawa endelea kutumia mpaka pale mimi nawe tutakwambia sasa bwana, wewe endelea na maisha yako. Sawa?
Sawa.
Mwambie dada yako.
Kwa hiyo.